Katika juhudi za kuunga mkono utalii wa ndani, jamii imeshauriwa kuamini katika uwekezaji wa vivutio vya kitalii kama ilivyofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ushauri huu umetolewa na mmiliki wa boti ya MV Scander, Scander Mwinuka, wakati wa uzinduzi wa boti yake ya kifahari katika fukwe za Ziwa Nyasa, boti iliyokuwa kivutio cha watu wengi Kyela mjini kutokana na muundo wake ikilinganishwa na maboti yaliyopo hivi sasa ndani ya fukwe hizo. Akizungumza katika bandari ya Itungi ambapo boti hiyo imepelekwa kuwa kituo chake cha kudumu kupitia mamlaka bandari, amesema jamii inatakiwa kuwekeza pesa katika vivutio kama alivyofanya yeye, kwani boti hiyo itakuwa ikitumiwa na watalii pamoja na shughuli binafsi kama vile harusi na kadhalika. Ameongeza kuwa ametengeneza boti hiyo ili kumuunga mkono rais ama kuunga mkono juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano Rais Samia Suluhu Hassan katika juhudi za kutangaza utalii wa ndani kupitia Royal Tour. Hivyo ujio wa boti hizo katika fukwe za Ziwa Nyasa anaamini utaongeza watalii wa ndani na nje na kupelekea idadi kubwa ya watu kujua uzuri wa Ziwa Nyasa.
Tumekuja hapa nimtambulishe sasa mkurugenzi msaidizi tuliyehangaika mpaka kufikia hapo tulipofikia. Historia fupi, boti limetoka Ujerumani, lakini lilipofika lilikuja na injini ambayo ilikuwa ni aina ya Volvo, ilikuwa ikitumia petroli. Ilikuwa ni gharama sana kurun kwa boti kama hili kwa kutumia injini ya Volvo. Tenki la mafuta ilikuwa kama lita 400, ilikuwa linalala pale chini, lakini tukabadilisha ule muundo sasa, tukaweka transom ya kutumia outboard engine ambayo kwa sisi ambao tunaita tunaojaribu basi tunaweza tuka manage, lakini lengo sio kuwa na moja, tayari na mikakati ya kuongeza nyingine hapo mbeleni kwa ajili ya kukuza soko la utalii pale kwetu Matema. Naona uwekezaji umekuwa mkubwa, watu wamejenga mahoteli, lakini pia namna ya uwekezaji wa maboti. Sisi tunaomiliki Ziwa Nyasa ndio hasa wadau nambari moja, tuanze kunufaika. Tumunge mkono mama yetu Mama Samia, amefanya kazi kubwa sana ya kuandaa kitu kinaitwa Tanzania Tour Royal au Royal Tours. Kwa lazima tumuunge mkono kwa hali na mali ili tuweze kuwekeza, tuweze kukusanya kidogo kidogo na kulipa mapato ya serikali. Basi nimkaribishe mkurugenzi msaidizi Mama Scander, na popote alipo apunge mkono. Asante. Asante.
Naye kaimu meneja wa bandari ya Itungi Martin Shija amesema licha ya Scander kupeleka boti hiyo ya MV Scander katika mamlaka hiyo kwa lengo la kuhifadhi, lakini pia itakuwa chanzo cha mapato, kwani wanatarajia matukio makubwa kupitia boti hiyo. Ameongeza kuwa kupitia boti ya MV Scander ni mwanzo mzuri wa wadau wengine kufanya kile ambacho Scander Mwinuka amekianza.
Ya kwanza nipende kushukuru mamlaka ya usimamizi wa bandari TPA kwa uongozi wa Mheshimiwa Eric Hamisi. Ni mkurugenzi ambaye anapenda biashara katika kila bandari, mteja kwanza. Katika slogan yake Mheshimiwa DG ni mteja kwanza. Kwa hiyo kwa mteja kama huyu ambaye ameenda kuomba tumhifadhie boti lake na vile vile itumike kwa njia moja ama nyingine kusafirisha watalii, itatuongezea kipato kwa namna moja ama nyingine. Hivyo tunatarajia kuwa na mafanikio mazuri na makubwa, na ni mwanzo pia kwa watu wengine, wawekezaji wengine, ili kuweza kuinvest kama yeye, ili mwisho wa siku utalii uongezeke katika kila nyanja kulingana na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ameweza kuonyesha njia katika masuala ya utalii. Madamu umeshasema Malawi tayari washakuwa na hizo fursa, ina maana na sisi Tanzania kupitia ziwa yetu huku Nyasa, ina maana ni jambo jema, ni changamoto na ni ishara njema ya ushirikishwaji, na imani hata wengine waje kwa wingi, na ikibidi wafanikishe ile zoezi la kuimarisha na kuonyesha Tanzania yetu katika ukanda wetu wa huku Ziwa Nyasa upande wa Kyela na Mambao wa mikoa mitatu miwili hiyo ya Ruvuma na Njombe, basi inakuwa ni njema zaidi.
Hata hivyo, boti hiyo ina sifa za pekee kwani ina uwezo wa kubeba mzigo wa kilogramu 750, abiria 8 na uwezo wa kutoa maji moja kwa moja yaliyomo ndani ya boti chini ya deck, lakini pia lina mfumo wa umeme kwa saa 24 na mfumo wa USB, yani njia za kuchaji simu, redio, hata muziki. Nikiripoti kutoka hapa wilayani Kyela mkoani Mbeya, mimi ni Baraka Mwakabungu wa Baharia TV. Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.